Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikupe elimu ambayo itaweza kukubadilisha, kukupa maarifa zaidi, kukupa hekima zaidi, lakini pia kutengeneza kitu cha tofauti ambacho ulikuwa hujui. Sasa leo tuna swali. Swali la leo linasema hivi kwamba hawa watu wawili ndo walitumwa na Yesu ili kwenda kuiandaa Pasaka kwenye chumba kimoja kikubwa orofani. Hawa watu wawili ndo walitumwa kwenda kuiandaa Pasaka kwenye chumba kimoja kikubwa orofani. Watu hao ni Petro na Yohana. Lakini pia walikuta kwenye kile chumba kiliandikwa iandaeni humu. Hebu angalia. Kwa hiyo Yesu kila alichokuwa anakifanya ni kuhakikisha mwanadamu ana uwezo wa kuongozwa kama yeye anavyohitaji, hata bila kuhusika wala bila kumfikia. Hiyo ni nguvu ya Mungu ambayo kila mwanadamu anayemkiri Kristo akamwamini akatembea naye kwa usahihi bila kugoshi na kupa uhakika hicho kitu lazima atembee nacho. Kusoma kitabu cha Luka 22 sura ya 22 mstari wa 7 mpaka 13, anakuambia hivi kwamba ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka, akawatuma Petro na Yohana. Ndio maana nikakwambia kwamba watu waliotumwa kuiandaa ni Petro na Yohana, akisema nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Mstari wa 11 anakwambia, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu katuambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Pasaka ni nini kwenye maisha ya mwanadamu? Pasaka ni uadhimisho wa kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapo ndipo tunauona mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Lazima tufikie hatua kwamba hakuna utakaso, hakuna ukombozi kama hakuna kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo Pasaka imebeba nguvu kuliko kitu chochote. Unapokuja kumwamini Kristo, lazima uamini yupo, alikuja kwenye mfumo wa mwili hapa duniani, akakubali kuteswa, kunyanyaswa, kuhangaishwa, lakini pia mwishowe kufa, lakini mwishowe kufufuka katika wafu siku tatu, na amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Sasa Yesu wetu, Bwana wetu, Yesu alituachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, kwa sababu alisema kwamba sitowaacha ninyi yatima, bali nitawaachia msaidizi ambaye kwa huyo atawafundisha, atawaelekeza, atawaongoza na kuwapa chochote kile ambacho mngekitamani. Na hatosema mambo yake mwenyewe wala hatofundisha mambo yake, bali kwa kila atakachokisikiliza kwa Baba ndo hicho hicho atakachowaambia. Kwa hiyo unapomwamini Kristo, jua umeamini maisha yako kubadilika. Unapomwamini Yesu Kristo, jua umetangaza rasmi kwamba magonjwa huyataki tena. Mimi nataka nitamke juu yako dakika hii kwamba kwa jina la Yesu Kristo magonjwa yameondoka. Pando lisilopandwa na Bwana limetoka kwenye maisha yako. Matatizo yako yote yameondoka. Anza kuamini neno, anza kutembea na uhakika, anza kulikubali neno, anza kuliishi neno, anza kulitafakari neno. Maana maandiko yanasema kwamba atapata mema yule mtu anayetafakari neno. Yaani kutafakari tu neno la Mungu utapata mema. Leo nakuombea kwa Mungu akupe neema ya kuanza kutafakari neno na kumwamini Yesu Kristo ambaye ni neno, na uanze kuishi maisha ya furaha na mafanikio. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Yesu anakupenda kuliko kitu chochote. I love you so much. God bless you in the shining, in the shining. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.